Mambo vipi mpenzi wa BAMBIKA TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo habari zetu awamu hii. Naam, baada ya Rais William Ruto kuzindua mpango wa Hustler Fund hii leo, hatimaye muungano wa Azimio la Umoja chini ya kinara wao Raila Odinga umesema kwamba unapanga kuzindua Inawezekana Funds kupitia kwa Robert Alai. Amesema kwamba muungano wa Azimio la Umoja utakuwa unazindua Inawezekana Funds ambapo watakuwa wakitoa mkopo wa riba ya chini. Ikumbukwe kwamba Robert Alai ni mwandani wa Raila Odinga na amesema kwamba Azimio la Umoja wana mpango wa kulaunch Inawezekana Fund ambapo itakuwa inafanya kazi sawia na Hustler Fund, ambapo itakuwa inawaruhusu Wakenya kukopa pesa ama kupata mkopo wa riba ya chini na itakuwa inazinduliwa hivi karibuni. Hayo yanajiri siku chache tu ama saa chache tu baada ya Rais William Ruto kuzindua mpango wa Hustler Funds. Lakini kuna changamoto wakati ambapo Wakenya wanapojaribu kuchukua mkopo kutoka kwa Hustler Funds, kwani ile kodi ambayo iliweza kutumwa na Safaricom ni kwamba bado inasumbua, ikisemekana kwamba shughuli hiyo itaweza kushughulikiwa. Lakini kwa sasa ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja unapanga kuzindua mambo ama shughuli ya Inawezekana Funds ambapo utakuwa inazindua hivi karibuni. Hayo yanajiri wakati ambapo Rais William Ruto hii leo amezindua rasmi shughuli ama mpango wa Hustler Funds ambapo Wakenya watakuwa na nafasi ya kuweza kukopa hela kuanzia shilingi 500 hadi shilingi 50,000. Na Wakenya wanatarajiwa baada ya kukopa pesa hizo utatarajiwa kulipa baada ya siku 14 ambapo utakuwa unarudisha pesa hizo, na endapo utalipa kwa mara ya kwanza ukitangulia kulipa ni kwamba basi ukiharakisha kulipa basi utakuwa na uwezo wa kukopa tena na utaweza kupandishwa ama mkopo wao utaweza kupanda, kwani kutoka shilingi elfu, tuseme kama mfano kama umechukua shilingi 10,000 utakuwa ukilipa kwa haraka utakuwa unakopa tena shilingi 30,000 ama 20,000 endapo tutakuwa unalipa mapema. Lakini swala ambalo tunazungumzia kwa sasa ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kuzindua mpango ama utauzindua mpango wa Inawezekana Funds baada ya muungano wa Kenya Kwanza kuweza kuzindua Hustler Funds. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili la muungano wa Azimio la Umoja? Achilia comment yako pale chini, na vile vile kama hujashare make sure una share, na vile vile kama hujasubscribe kwa channel yetu make sure una subscribe ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA TV 254.